Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaokumbuka, tulikuja hapa Jumapili.
Wangapi wanakumbuka ile Jumapili iliyopita eh?
Tulikuja, ni mtoto wetu wa kwanza anaitwa Nancy.
Simama karibu na baba Nancy, baba anataka kuone basi. Shukuru unapendwa.
Tulikuja naye tumembeba.
Mlimbeba.
Tulimbeba, tulimpakiza kwenye kiti tukamleta. Na hiyo Jumapili tulimchukua Jumamosi shuleni ili aje ibadani Jumapili. Hiyo Jumapili asubuhi hakuamka.
Hakuamka.
Hakuamka kabisa. Tukambeba kwenye kiti, tukamleta hapa ibadani, maombi yakaendelea,
Kwenye kiti anabebwa, kila kitu anasaidiwa pale.
kila kitu. Hata kuvaa nguo anavalishwa, anaogeshwa. Tukamleta, akaombewa, tukaondoka tukaenda nyumbani hiyo Jumapili. Kwa hiyo alilala kuanzia hiyo usiku saa 4. Jumapili yoyote amelala. Ikakucha Jumatatu. Nadhani hiyo Jumapili tulivyomleta hapa, mtumishi ukatupa maelekezo.
Jumapili hiyo.
Jumapili ukatupa maji, tukaombea, ukasema pale kitandani kwake tukifika tumwage yale maji tumuombee.
Pale kitandani kwake.
Tulifika tukamwaga maji tukamuombea. Baada ya kumuombea, kwa sababu tulikuwa tunafahamu labda ni ugonjwa unamsumbua,
Madaktari walisema nini?
walisema ana shida ya psychology.
Psychology.
Ndio. Walisema ana shida ya psychology. Kwa hiyo sisi
Psychology ni nini mheshimiwa? Maana sisi hatufahamu hata wengine.
psychology ni msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo
Alikuwa na shida ya msongo. Sasa tunawaza huu msongo wa mawazo anatoa mtoto mdogo tu, msongo wa mawazo anatoka wapi?
inatoka wapi?
Baada ya kumwaga yale maji akanyanyuka, hataki yale maji yamguse
Hataki amguse.
kabisa.
Niliwaambia mkifika fanyeni 1 2 3.
Kabisa. Akasema haongei
Na mlitoa hapa haongei kabisa. Baada ya kufika kama amekufa kabisa.
kabisa.
Na mlipofika nikaomba maelekezo, alianza kunyanyuka kitandani.
Alinyanyuka baada ya kumwagia yale maji ndiye akaanza kulalamika. Kwa nini?
Akaanza kuongea na alikuwa haongei. Hebu acha basi ushamba. Kama wewe ni mnafiki ondoka nenda nyumbani. Ongeza makofi, nyanyuka sema leo napokea na mimi muujiza yangu.
Akaanza kuzungumza, akaanza kuongea, lakini anaongea Kiingereza, ni mwanafunzi, lakini sasa anaongea kwamba hamtaniweza.
Okay.
Akaongea sana, akasema hamtaniweza, hamtaniweza, hamtaniweza. Baada ya hapo mtumishi nikakupigia nikakwambia ameongea, ukaniambia basi tutakutafutia timu ya maombi ifanye maombi.
Okay.
Akalala tena.
Akalala tena.
Alivyolala tulikuja kupata timu ya maombi siku ya Jumatatu saa 8.
Jumatatu.
Kwa hiyo alilala kuanzia muda huo, hajala kuanzia Jumapili na Jumatatu akaendelea kulala mpaka saa 8.
Yaani ajala kuanzia Jumapili, Jumatatu akaendelea kulala mpaka saa 8.
Ile timu ya maombi ikaja, sikuwepo, akaombewa. Akawa pia baada ya kuombewa na ile timu ndio akaanza tena kuongea kwamba sisi hatutoki. Lakini pia ile timu ikarudi tena jioni. Ilivyorudi jioni ndio maombi sasa yakafanyika tena jioni. Ile ilipofika saa 3 ndio sasa akaamka, akazinduka.
Akaamka, akazinduka.
Nashukuru ndugu yangu namuona hapa. Nadhani alizungumza akasema hayupo. Kwa hiyo akiamka akianza akizungumza ndio anaanza kurudi. Baada ya hapo ndio akala chakula, kalala, maombi yakaendelea.
Maombi yakaendelea.
Nadhani sasa mara ya mwisho juzi tukamwona kama yuko mzima.
Nyewe mkamwona juzi mzima.
Tukamwona yuko mzima, anaongea, anatembea, akasema basi nipelekeni shule. Tukasema hapana, ngoja tusubiri maombi ya siku ya Jumatano. Ukishaenda hayo basi tutaona ili uweze kwenda shuleni. Nakumbuka aliletwa Jumatano, mimi nilikuja jioni Ijumaa.
Ijumaa juzi ilikuwa ni Ijumaa.
Alipoletwa Ijumaa ndo akadondoka.
Akaondoka tena.
Nikaambiwa alidondoka, mimi nilikuja jioni hapa saa 1 ndio akawa sasa amefunguliwa, anaongea, anazungumza. Nadhani baada ya kurudi nyumbani tukakaa naye kuzungumza naye.
Niwaambia sio mkakae naye kwa upendo.
Tukakaa naye kwa upendo, tukazungumza naye ilikuwaje. Ndipo akaanza kuelezea kwamba akiwa form 2 kuna mtu alimuomba amsaidie maswali. Baada ya kumsaidia usiku huo akachukuliwa.
Akachukuliwa.
Na baada ya kuchukuliwa akawa sasa anatumika.
Anatumika wapi?
Anatumika, yani kwa anatumika si ndio kwa mapepo, kwa mashetani. Lakini Akasema
Anatumika huko kwa mashetani, kwa mapepo.
kwa hiyo akawa anatumika kule, wanatumwa, lakini anasema akienda kule akirudi kawaida afahamu chochote, yani ajui alichokifanya.
Afahamu chochote. Na kama mnakumbuka siku nimesema, nilikuwa namuuliza, ilikuwa Jumatano. Nikasema utajua puuzi wewe Ijumaa. Simuona Ijumaa vitu vilivyotokea?
Kwa hiyo Ijumaa, kwa hiyo akienda akirudi ajui alichokifanya. Akawa anapewa maelekezo, anapewa maelekezo kumuua mamake, anapewa maelekezo kuja kumwaga unga, kuweka kitambaa chooni, kufanyaje. Kwa hiyo akawa anapewa maelekezo, lakini sasa yeye anasema inamuuma kwa sababu anapenda wazazi wake. Lakini tayari alishachukuliwa yuko kule.
Yuko kuzimu.
Lakini sasa cha kushangaza na umri wangu mimi sijawahi kujua kwamba kumbe kuna mapepo na majini.
Hujawahi kujua?
Mimi nilikuwa nafahamu tu majini ndo hayo hayo ndo mapepo.
Hayo
Sasa yeye akaanza kutuelezea kwamba majini ni tofauti na mapepo.
na mapepo.
Akasema mapepo utayaombea yanatoka kwa haraka. Lakini majini wakati sisi tunafanya sala yanatoka yanakaa nje, tukiondoka yanarudi yanaendelea na kazi yao.
Yana ikinania narudi.
Na ni kweli kwa sababu wakati tunamuombea alikuwa anatuambia, sasa sioni hata mnafanya nini. Niacheni nilale bana, mnanisumbua tu. Kwa kweli kimsingi ilikuwa ni wakati mgumu, lakini wakati tunaendelea kumhoji kumwambia sasa ni kwa nini sasa ikawaje sasa mbona umeshatoka sasa kule moja kwa moja? Akasema yeye kule nishatoka na wanajua nimetoka kule. Na mimi siwezi kurudi tena kule. Nikamwambia sasa ilikuwaje? Mbona ilikuwa tunakuombea tunafanya nini utoki? Tumekupeleka kwa Elisha ndo katoka. Akasema kama kuna madhabahu inatakiwa muende bila kuacha, nendeni kwa Elisha.
Hebu nyanyuka mpe Yesu heshima zake. Nyanyuka mpe Yesu heshima zake. Sema Yesu unaweza. Ongeza makofi kama unampenda Yesu wa hii madhabahu. Hebu ngoja tusikie siri ya kuzimu inazungumzaje. Akasema
Akasema kama kuna madhabahu ambayo kuzimu inaiogopa ni madhabahu ya Elisha.
Hebu angalia wanafiki, hata kupiga makofi ni shida. Natangaza moto umewaka kuzimu kona zote, watu watatolewa kwa jina la Yesu. Sema amen.
Lakini pia tulimuuliza ni kwa nini?
Kwa nini?
Ni kwa nini sasa unasema hayo madhabahu ya Elisha, kwa nini wanayaogopa? Akasema madhabahu ya Elisha tunayaogopa na kuzimu inaiogopa. Lakini pia ile siku ya kwanza tuliomleta ile Jumapili, tusingemleta. Anatutamkia anasema hakika ilikuwa ikifika saa 8 angekufa na tungemzika.
Wangapi wanakumbuka siku nimesema huyu mpaka usiku hayupo? Mnakumbuka nilichozungumza? Nikamwambia nasitisha kifo, hafi tena, tunamrudisha katika ulimwengu wa roho. Natangaza umefika hapa, haufi tena, lazima utaishi kwa jina la Yesu. Natamka kinabii, haufi tena, lazima utaishi kwa jina la Yesu. Natamka kazi haifi, watoto hawafi, chochote hakifi, chochote hakifi. Nyanyuka sema I receive today the anointing. Mtu mmoja apige kelele aseme sitakufa bali nitaishi.
Alipozungumza vile, ikabidi turejee ile siku ya Jumapili tulivyomwaga maji kitandani. Wakati alipozungumza alisema hamtaniweza, lakini tutakachokifanya itakuwa ni historia tu. Tukamwambia, akasema yale mazungumzo yalikuwa ni kweli kwamba ile saa 8 alikuwa wamchukue moja kwa moja, lakini sio kwamba yeye atakuwa amekufa.
Walikuwa wamchukue moja kwa moja. Nakumbuka nilichozungumza siku hiyo.
Yeye watakuwa wamemchukua, sisi tutazika kitu ambacho siko.
Sio kitu.
Lakini akisha kwenda kule sasa, alikuwa aje atuangamize wote, kwa sababu yeye hatakuwa na mamlaka tena,
Wangapi wanakumbuka nilisema haya maneno ambayo baba anasema?
hatakuwa na mamlaka ya kimwili. Atakuwa akiambiwa nenda kaue, ni anakuja ni anatekeleza na kuondoka.
Anakuja na roho sasa. Anamaliza familia.
Kwa hiyo baada ya hapo pia tulimhoji sasa, kule kuna watu wanafahamiana, alieleza pia kuna watu waliwaona kule, lakini aliwafahamu.
Wanafahamiana.
Lakini pia anasema kumfahamu mtu lazima uwe yani mmeonana kimwili, kwa hiyo kule kiroho mnaweza mkaonana. Lakini pia tukamuuliza kwa kipindi cha nyuma alikuwa na kuna tabia alikuwa nayo kwamba ikifika ule muda wa kula, tukikaa kula, yeye anaweza akaamua asije dining kula, anakula mwenyewe, akimaliza anaenda Anaenda chumbani kwake. Tumuulize, Nancy yuko wapi? Anasema yuko chumbani nasoma. Sasa ndiye anatueleza kwamba sio kwamba alikuwa anakwenda, lakini hawezi kuchangamana na watu. Kwa hiyo lazima alikuwa anajitenga. Na hata siku nilikwenda kumchukua shule, niliambiwa kwamba nilikuta wengine wanafanya, walikuwa kama na party ya kukaribisha ile welcome form 1. Lakini yeye nikamuuliza uko wapi? Mbona uko bwenini? Akasema mimi nimeamua kukaa bwenini. Nikamwambia sasa mbona siku zile nikukuta bwenini? Akasema ndio, siruhusiwi kuchangamana na wengine. Ina maana yeye alikuwa akikaa mahali kuna muda unamuona tu yupo akichukua maji ya kinywa ndo ameondoka.
Ameondoka.
Kwa hiyo unamuona yupo mnaongea lakini hayupo. Amekwisha ondoka. Tukamwambia sasa na inakuwaje sasa? Akasema mimi nimekwisha toka kule kwa sababu na wanafahamu kwamba nimetoka, nimeeleza siri zao kwamba ni nini wanachokifanya. Kwa hiyo sitaweza kurudi na Mungu amekwisha mkomboa. Kwa hiyo.
Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa shujaa wa msalaba. Yesu ni shujaa. Hebu sema Yesu ni shujaa. Yaani angalia sasa, angalia Mungu anavyofanya. Tungeshazika. Si aje mazishi ingeshatangazwa na jeneza lingeletwa tungeomboleza, lakini tunazika kitu ambacho sio mtu. Unaona? Na nilisema siku ile nilimwambia nafsi yake itaanza, maana alishapelekwa mbali. Nikamwambia nitatuma watu ambao ikisha kuna namna fulani akianza kusema tu stoki, maana yake nafsi yake imerudi na majini yanafuatilia hiyo nafsi ambayo nilisema nitakuja kuharibu. Nakumbuka niliwaambia Ijumaa nitafanya maombi fulani. Jumatano sikuomba. Sasa nakumbuka Jumatano sijafanya maombi yote. Nikasema Ijumaa nitaomba. Na nilipoomba Ijumaa, simuona kilichotokea. Nimeharibu vile vitu. Sikilize, mtu anayetumika kuzimu sio rahisi aseme siri za kuzimu mpaka amefunguliwa. Ni sawa na mchawi, sio rahisi akwambie siri zao mpaka amekamatwa na moto sawa sawa. Nami nataka nitangaze maadui zako wakaropoke kwa nguvu hii, wakakamatwe kwa nguvu hii. Sema amen. Baba Boss anasema kwamba sijawahi mimi kujua kwamba kuna mtu kupelekwa kuzimu. Hebu tusikie kwa mama kidogo, alafu tusikie kwa binti kwamba kama kweli amefunguliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu maana kuna tabia ambayo nilikuwa naona kwake, lakini sasa hivi naona hamna.
Hamna hiyo tabia. Kumbe ilikuwa ni tabia ya kipepo.
Alikuwa analala mwenyewe, halali na wenzake, hatuli pamoja, lakini sasa hivi anakula, tunapiga story.
Analala mwenyewe. Anakula, mnapiga story. Kumbe zamani hakuwa mtu, mlikuwa mnaishi na mtu ambaye sio mtoto.
Hasira alikuwa nayo, yani naweza nikamsemesha hata kitu asinijibu, lakini sana yani naweza nikampata hela na hiyo hela nisione, nikimuuliza ni hasira, lakini sasa hivi anaendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Anaendelea vizuri.
Ila nilimuuliza, ulisema umepewa kitambaa uweke bafuni, maana nilipata hofu.
Ulipata hofu kwamba unaondoka na wewe.
Hicho kitambaa sasa mbona sikioni? Akaniambia nilipewa kwa mazingira mengine, kwa hiyo sina mimi hicho kitambaa.
Okay.
Ndio, lakini namshukuru Mungu anaendelea vizuri. Anasema tusiache kwa Elisha. Anasema baba, ukikaa siku moja unaenda kwa Elisha, siku nyingine jitahidi uende kwa Elisha. Maana anadai kwamba hata ule mguu uliouona hapa siku ile, anasema yeye ndio alileta hicho kitambaa ili baba apate miguu, apate roho ya mateso.
Kuna vitu niliwaambia siku kuhusu baba kwamba tayari kuna vitu kwenye miguu.
Uliniambia mimi.
Nilikwambia jambo, rudia tena.
Uliniambia namtaka baba kwa sababu nimeona ana mashambulizi kama misumari kwenye miguu. Itaharibu uchumi, kazi.
Okay.
Anasema ndio alitumwa hivyo.
Alithibitisha mwenyewe.
Ndio anasema alitumwa hivyo aweke. Yaani anasema yeye alikuwa akiamka ananyunyiza unga, akinyunyiza unga. Yaani alikuwa anajua siku baba ana hela na siku baba anajua kabisa.
Anajua siku baba ana hela kabisa.
Kabisa, na ananihakikishia hata siku baba amesafiri, labda yeye yuko shule, anajua baba ameenda na amerudi.
Si wana runinga?
Na kuna siku kweli nilimwambia babake naomba hela. Babake akaniambia sina. Akaniambia we mama simwache baba. Baba ana hela. Mimi sikuwaza, lakini kweli alikuwa anajua baba ana hela. Na anasema alikuwa anajua tukigombana anajua.
Mkigombana najua.
Anajua tumegombana hivyo.
Haya.
Lakini mimi sikuwa najua. Hata ile siku nilileta soksi uiombee babake avae. Anajua nilileta soksi ukaiombea nikamrudishia babake akavaa. Anafahamu kabisa. Lakini namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu kabisa jamani.
Amen, amen. Nisikie kwa Nancy kidogo. Mwanangu niambie sasa. Baba amezungumza, mama amezungumza, waliozungumza ni kweli?
Yaani kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli.
Ndio.
Hebu tuambie kule kuzimu kukoje? Wewe sasa hivi umeshatoka na unaposema siri zao ndio unaendelea kuwabomoa. Kukoje? Ulikuwa na wenzako wangapi kule kuzimu?
Wawili.
Wawili. Waiyanga?
Waiyanga nao wapo wawili.
Wako wawili. Na kule kuzimu mlikuwa mnafanya nini?
Mnafanya mambo mabaya.
Eh?
Kuloga watu.
Kuloga watu. Mnalogaje watu?
Vizuri.
Vizuri tu. Hebu tueleze vizuri, unamlogaje mtu?
Ni maagizo tu unapewa.
Ehe. Ukifika kwa mtu ambaye mnataka kumuua mnamfanyeje?
Pia ni maagizo, kuna unapewa tu maagizo, unapewa kama ni roho.
Kama?
Roho tu unamtupia. Kwa mfano roho unapewa mtupie labda roho la magonjwa, labda ajali. Inaweza ikatokea
na mtu akifa mnampeleka wapi?
Anakuwa pamoja kule yeye afi.
Huku duniani tumemzika, kule anatumika. Na kule anaenda kutumika kama nani?
Yeye anapewa maagizo.
Anapewa maagizo sasa. Lakini huku duniani tumemzika mtu.
Yeye huku mmezika kabisa.
Na tumelia kabisa.
Kabisa.
Tumemaliza mazishi.
Kabisa.
Utaelewa nikikwambia kuna watu wanatukatizia maisha. Sio kila anayekufa ni Mungu amemchukua. Na kwa sababu hatuna macho ya roho, tunaenda kwenye jeneza tunasema jina la Bwana libarikiwe, Bwana ametoa jina lake libarikiwe. Mizimu inasema hajachukua, si ndo tunamtumikisha. Leo nakataa kifo cha muda mfupi kwa jina la Yesu. Namsema nakataa. Hautakufa. Miaka aliyopanga. Sikatai kwamba hamna kifo, lakini ishi miaka aliyokupangia Mungu. Nisema siku hiyo ukichukuliwa na kuzimu, unaenda katika ulimwengu ule, unaishi ile miaka ambayo Mungu amekupangia kule kuzimu. Kama ni miaka 150, Mungu alipanga miaka 100 na miaka 100 kule kuzimu, roho yako inatoweka. Inaenda mahali panaitwa mangojeo. Unamaliza kazi. Huku duniani labda umekufa, tunajua kabisa umekufa, lakini huko kuzimu ndio ile huwa mtu anakufa unashangaa, jana nimemwota fulani amekuja, nimemwota mama amekuja, nimemwota fulani amekuja. Yule mtu hajafa, anakuja katika roho, anakuangalia, anaangalia mazingira yake, anarudi kuzimu. Na kama atatumwa kuua, atakuja ataua, na sasa hiyo hana huruma, atafanya vituko. Kwa hiyo naomba tusimame kwa Mungu. Mwambie mwenzako tusimame kwa Mungu. Tusimame kwa Mungu. Nani ametenda haya mwanangu?
Yesu.
Sema Yesu.
Yesu.
Sema Yesu.
Yesu.
Eti kuzimu wanaionaje madhabahu? Mnatuona kule kuzimu? Mnatuona? Mnatuona na nini? Mnatumia nini kutuona?
Kioo.
Kioo. Kile kioo ni ambayo tunaangalia nyumbani kuangalia sura au ni nini? Kikoje hiyo kioo cha kuzimu?
Kingine kabisa unaona mtu kabisa.
Unaona ibada?
Anavyofanya unamuona. Anachokifanya unamuona.
Kwa hiyo mna uwezo wa kuona dunia?
Inategemea na mtu pale alipo target, yani target ya mtu ni amuone nani.
Nini? Kwa hiyo mkitaka kuona kitu fulani, kwani kwa hiyo mliwahi kutumwa kwenye yanga? Walitumwa wengine kwenye yanga au mlitumwa?
Wanatumwa wengi tu.
Kwenye hii madhabahu? Wakitumwa wanafanya nini?
Sasa si wanashindwa.
Wanashindwa. Wanarudi kuzimu. Wanatumwa wafanye nini labda? Kwa nini mnatumwa hapa? Kwa nini? Kwani mimi nafanya nini?
Mimi sijajua, ila wanaogopa.
Wanaogopa? Wanamuogopa Yesu wangu, wanamuogopa Yesu wangu. Hebu sema amen. Geuza nikubariki mwanangu, ukasome sasa ukaleta manufaa kwenye jamii. Hongera baba, usiache kuwa karibu na Mungu. Usiache. Mama alinusurika mara mingi kufa na pressure. Kuna siku alileta yule mtoto wako mdogo na sio alikuwa anashika mkono, naonyesha unakufa nyumbani. Napiga simu nyumbani, unakuja karibu unakufa. Unafahamu mzee, kuna siku alikuwa afe mke wako, alikuwa mjamzito kipindi kile. Ya, alikuwa ametupiwa pressure, ni vitu kama vile ndio vilikuwa vinafanyika. Na leo naondoa misumari na miiba waliokuingizia.
Kwamba isilete matatizo yoyote. Huyo alikuwa kama lango, na kwa sababu alikuwa anapenda familia na wapenda, alikuwa anajaribu kukataa vile vitu. Akikataa anaingizwa kwenye jela ya kuzimu. Kwa hiyo kilichobaki kwa huyu ilikuwa wamuue, maana ameonekana kama gaidi. Kwa sababu kila akitumwa kwenu hafanyi. Kila akitumwa kwenu hafanyi. Kinachotokea ilikuwa afe, alafu wakamrudishe sasa akiwa roho.
Lakini mtumishi, maana tulimhoji
Eh? Umesema?
wakati tunamhoji alisema maana alikuwa anaumwa miguu analia na kichwa na kizunguzungu. Alisema yeye ndo akaambiwa afe yeye kwa sababu amekataa kutekeleza maagizo. Kwa sasa anaumwa miguu, ni kumbeba, anachomwa sindano, pima kila kitu.
Hafi sasa. Anachoma sindano.
Sasa ilikuwa tujue anaumwa nini. Kwa hiyo tunampeleka akapimwe, aumwe, anachomwa sindano za maumivu, anapimwa akili.
Daktari anamchoma sindano. Anapimwa akili.
Kwa sababu sasa analala,
Jamani, kuna daktari mwingine ana vipimo vya pekee. Majini huwezi ukapima mtu mwenye roho ya kichawi kwa vipimo vya hospitalini. Hello? Hello? Anapimwa akili,
anapimwa akili, anapimwa mwili wote, kila miguu.
miguu, sindano za maumivu anadungiwa.
Maana sasa mara alikuwa anaumwa miguu katia magoti kushuka chini, kwa hiyo hawezi kusimama.
Hasimami.
Analia, miguu inauma, mikono inakufa ganzi, na kwa hiyo hawezi kufanya chochote. Sasa ndio juzi anaeleza kwamba baada ya kukataa kutekeleza maagizo yao kule, ndio sasa ilikuwa mlango aende huko kama anaumwa, akishaanza kutibiwa ndio afe.
Afe. Wenyewe mnasema ameanza hivi na daktari anatoa kama tatizo la nini?
Kwa hiyo sisi tungeenda kwamba alikuwa anaumwa miguu, ana kizunguzungu, kichwa kimemshika, amekufa usiku.
Kizunguzungu, kichwa ndio mtakafa. Mbona kitu kama hicho? Ndio unasikia mwingine ameuma kichwa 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 kichwa, kwa heri. Kumbe ndio njia kama hizo. Ndio maana kuna wengine wanakufa kama kuku wa kideri. Maana wanapopata shida kama hiyo wanakimbilia wapi? Hospitalini. Sikatai, madaktari ni watumishi wa Mungu na miili yetu inapofika mahali na goma inakuwa na mashambulizi, tunaenda kwao, lakini mengine sio ya kidaktari. Sio ya kidaktari. Niliwahi kusikia kiongozi mmoja wa serikali alikuwa kwenye msafara anaenda mahali, kichwa kikamuuma, kumbe amemrushia tu risasi ya kuumwa kichwa. Kichwa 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 kichwa, safari ikaahirishwa, anakimbizwa hospitalini, kwa heri. Kumbe wamemgonga. Sio kila kitu. Madaktari ni watumishi wa Mungu, pale miili yetu inapogoma tunawapelekea watu cheki, watu safishe, watu angalie. Lakini mengine sogelea kwa Mungu. Sema amina. Sema amina.